Nimewaomba tuje leo tuzungumze kidogo kwa sababu kama mnavyofahamu tupo kwenye zoezi la uandikishaji daftari kwa ajili ya mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tunafahamu kwamba kila mtu ana nafasi ya kuhamasisha ili mwisho wa siku watu wengi zaidi waweze kujitolea na kupata muda kwa ajili ya kwenda kujiandikisha, na baada ya hapo watu waweze kwenda kuchagua viongozi ambao tutashirikiana nao kwenye kusukuma jitihada mbalimbali za maendeleo. Tumeona serikali yetu kupitia Wizara ya TAMISEMI, tumeona ofisi mbalimbali za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi wa halmashauri. Tumeona pia na wadau mbalimbali wa maendeleo na masuala ya uchaguzi wakitoa elimu na kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha ili wakapate haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuweza kujiandikisha na waweze kupiga kura. Lakini mtaona hapa katikati kumekuwa na baadhi ya watu ambao kwa makusudi kabisa wameamua kupotesha hili zoezi la uandikishaji. Wamekuwa wanatengeneza drama za kutosha, wamekuwa wanatunga hadithi mbalimbali na wamekuwa mpaka wanatengeneza na propaganda ili kuweza kuwakatisha tamaa wananchi kwenye zoezi hili la kujiandikisha. Na waliotoa hizo drama ni wengi, lakini leo nitazungumzia mtu mmoja tu ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye muda wake umeshakwisha. Na kama mnavyofahamu, tumeona ratiba ya Chadema imetoka, karibuni kanda zote zimeshafanya uchaguzi kupata viongozi. Kwa upande wa Arusha ndio tumeona kidogo kumekuwa kama kuna danadana, japokuwa yeye mwenyewe alishathibitisha kwamba hagombei tena kwa sababu alishaona kwamba ameshachoka, hakubaliki tena na hana uwezo wote wa ushawishi ndani ya chama chake na hata kwa upande wa wananchi. Sasa ameona atumie fursa hiyo sasa kuleta vurugu pia na kwenye mchakato huu wa uandikishaji wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimeyanukuu hapa kama kadhaa ambayo nitalisema moja kwa moja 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 ili muweze kuona namna gani ambavyo huyu rafiki yangu amepata changamoto kubwa baada ya kuchuja kisiasa. La kwanza niliona kwanza amefanya press mbalimbali, nimeona amekutana na watu mbalimbali. Moja ya masuala aliyozungumza ambayo nadhani si sawa, nimemsikia akisema kwamba mawakala wa CCM wametoa majina kwenye mitandao ya kijamii na kuwapa waandikishaji. Nyinyi mnafahamu wote kabisa kwamba CCM ni chama kikubwa, ni chama chenye mfumo, chama kinachoanzia ngazi za msingi kabisa, ngazi ya chini, chama chenye balozi mwenye wajumbe wake katika ngazi ya shina, kiasi ambacho hata leo mtu akiwa na changamoto kule kwenye mitaa yetu, ukimwambia una shida gani, anakwambia maji. Ulimwambia nani, atakwambia balozi wangu anajua. Lakini huyo balozi anayezungumziwa, watu bila hata kujali vyama vyao wanamtambua kwenye ngazi ya chini, bado ni balozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanawasaidia. Lakini hawa wenzetu ukiwaangalia wanaelea tu hapa juu, hawana msingi wowote, hawako kokote. Kwa hiyo CCM haina haja yoyote ya kwenda kwenye mitandao, si kutafuta majina, kwa sababu ukiangalia kila balozi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi anatakiwa awe na wanachama wasiopungua 50. Kwa hiyo tayari kwenye kila shina kuna watu wa kuanzia 50 na kuendelea, balozi mwenyewe na wajumbe wake pamoja na watu ambao wapo kwenye shina lao wana uwezo kabisa wa kujimobilize na watu wakajiandikisha na tukapata watu wa kutosha. Kwa hiyo anavyosema kwamba CCM imechukua majina kwenye mtandao, imewaandikisha, ni porojo ambazo hazina kichwa wala miguu, kwa sababu CCM ni chama kikubwa, hakina haja ya kufanya hivyo, kinayo misingi kuanzia ngazi za chini kama ambavyo nimeweza kuwaambia. Kwa hiyo ni propaganda ambayo ni ya kupuuzwa, ni ambayo haina kichwa wala miguu. Lakini pia amekuwa anasema kuna mtu nilimsikia akisema kwamba eti amejiandikisha zaidi ya kituo kimoja. Sasa unajiuliza, Lema sio wakala. Sasa anaposema kuna mtu kajiandikisha kituo kimoja, huyo mtu amemjuaje? Na kwa nini amjue yeye tu? Unaweza ukaona kabisa huyu atakuwa ametafuta mtu wake, amemtuma aende maeneo mawili matatu, alafu baadaye aje amtumie Kama sehemu ya propaganda. Na kama huyo mtu amejiandikisha yupo anamjua, ni wajibu wake, anatakiwa amchukue ampeleke kwa wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi zote, kama ni mkurugenzi wa uchaguzi au ngazi nyingine, ili aweze kufutwa kwenye eneo moja kama kweli yupo. Maana ana tabia ya kutunga mambo alafu anataka kuiaminisha jamii kama ni kweli kitu kimefanyika. Na kama kuna mtu ameandikishwa zaidi ya mmoja, wao wamepewa nafasi, vyama karibuni vyote, nadhani haipungui 19, kila mtu kwa nafasi yake aende katika kituo akasema mimi nipo kwenye kituo fulani, fulani ameandikishwa, na wakala wao mwingine ambaye kwenye kituo kingine pia aseme pia niko na fulani pia ameandikishwa, ili msimamizi wa uchaguzi ambaye kwenye ngazi ya wilaya hawezi kujua matukio ya kila mara yanapoendelea, aweze kuchukua hatua stahiki. Lakini isiwe tu kuanza kukaa unatunga mwenyewe maneno yako alafu unataka kuiaminisha jamii. Lakini vile vile pia changamoto ambayo tumeiona Chadema, kuna mgogoro mkubwa sana, na ni mgogoro ambao nyinyi mnaofahamu. Watu wengi wakizungumzia mgogoro wa Chadema wanazungumzia mgogoro wa kitaifa. Mimi nataka nizungumzie mgogoro wa hapa hapa ndani ya Arusha. Miaka yote amekuwa na tabia, akimuona mtu ana uwezo au ana nyota kisiasa ndani ya Chadema, lazima watataka wamdidimize au waweze kumpoteza katika ngazi ya siasa. Na mifano ipo kiasi ambacho huwezi kuona kwamba, unajua uzuri kama sisi kwetu huku kwenye chama chetu, hata kama mtu unakubalika kiasi gani, lakini ikifika wakati wa mchakato lazima muingie kwenye michakato, wapatikane wanahusika, waendelee. Lakini unakuta yeye amejimilikisha kwenye chama chake kwamba hakuna mtu yote mbadala, na ukimsumbua tu kidogo anamtafuta kaka yake ambaye ametoka naye kwenye wilaya moja, anamleta hapa, anawapiga piga watu mkwala, mwisho wa siku wanaweza wanasambaratika. Au kama mtu yeye hamtaki, lazima aweze kuondoka kwenye chama hicho. Na mimi wamenifuata baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wakiwa wanalalamika kwa namna ambavyo huyu bwana anafanya hiki chama ni kama SACCOS, ni kama mali yake binafsi, kitu ambacho kimewaudhi. Mfano, kuna mtu anaitwa Boniface Kimalio. Huyu alikuwa ni katibu mwenezi wa wilaya ya Arusha. Ni mtu mwenye uwezo, mtu anayejua siasa, lakini amekwenda kumfrustrate mpaka ameamua kukimbia kabisa Arusha. Ameenda kukimbilia Rombo huko, kwenda kufanyia siasa Rombo. Kwa sababu gani? Akiwa tu mtu mwenye uwezo wa kisiasa, lazima aweze kumtia msukosuko kwa kushirikiana na kaka yake ambaye amezoea kulamba naye asali. Sasa hicho kitu ambacho kidogo kinatusumbua sana. Lakini bado pia hata ukiangalia kwenye jiji letu hapa, kulikuwa kuna viongozi kwenye kata ya Sekei tu hapa. Kuna mwenyekiti hapa alikuwa anaitwa Hamisi Kastoli Kileo, wamemuondoa kwenye uongozi. Kuna mtu anaitwa Emmanuel Yasei alikuwa katibu kwenye kata ya Sekei, wamemuondoa kwenye uongozi kwa sababu tu ya chuki binafsi za bwana Godbless Lema. Ukienda kwenye kata ya Murieti kule, viongozi wote pale kwa vurugu zake, kwa ubinafsi wake wameweza kuwaondoa. Kuna mwenyekiti pale anaitwa Benson Sawe, wamemuondoa. Kuna John Lema, tena huyu wa jina moja na baba yake, wamemuondoa. Alois Bernard wamemuondoa, ambaye ni katibu mwenezi, na kuna Esther Keto, huyu mwenyekiti wa baraza la wanawake, wamemuondoa. Bado ukienda kwenye kata pia ya Unga Limited, kuna katibu wa baraza la wanawake anaitwa Martha Joseph Maso, naye mwenyewe pia wameweza kumuondoa. Ukiangalia kwa ujumla wake unaona kabisa huyu ndugu yangu ameshachanganyikiwa, kwa sababu wakati wenzake wako bize na kukijenga chama chao, yeye mwenzetu alipata ofa akaenda zake huko Canada, akawa anasema kwamba maisha huko ni magumu, usalama haupo. Sasa leo si amerudi, yuko hapa, nani amemdhuru? Si yuko anatamba tu kila mahali anakwenda anafanya shughuli zake, lakini kwa sababu kule alikopeleka familia yake kuna kitu analipwa kila mwezi, wanasomesha watoto wake bure, wanapata matibabu bure, kapata mtelemko, ameitelekeza familia, anakuja hapa anafanya fanya usanii usanii, anarudi kule. Akimaliza anarudi anafanya usanii usanii, kwa sababu kuna muda ambao amepewa. Asipokaa kwenye hilo eneo walilokwenda kule nje kwa muda fulani, ile sifa aliyopewa inafutika. Kwa hiyo anakuja huko anakaa kidogo, anarudi kule ana renew, akimaliza tena anakuja huko anakaa kidogo, anarudi ana renew, ili kuweza kuwafanya Watanzania anadhani kwamba hawana akili kama ambavyo anafikiria. Lakini watu wanamwangalia tu, kama kuna usalama ni shida, mtu ambaye wakupata shida wa kwanza ni nani? Si ni yeye kama kiongozi.
Yeye toka amekuja amepata shida gani? Si yuko anatamba tu kila mara anakutaka anaenda anafanya shughuli zake, Na bahati nzuri tumemwona Rais Samia ametoa uhuru kabisa kwa vyama vya siasa. Mikutano ya hadhara walikuwa wafanyi zamani, sasa hivi wameruhusiwa wafanye mikutano. Wakitaka kufanya maandamano wakifuata sheria na taratibu, kama hakuna viashiria vya vurugu au kuvunja amani, wanaruhusiwa kufanya shughuli zao. Nini kimemfanya mpaka leo familia yake bado ameiacha kule nje? Na ukienda kwenye mitandao kule hata aibu hana. Amewaweka watoto wake pale, wako busy tu, wako gym, wanafanya mazoezi, wanacheza tennis, wanafanya vitu vingine. Anawatumia Watanzania kwa ajili ya maslahi yake binafsi ya kifamilia, kitu ambacho nadhani sio kitu kizuri zaidi. Lakini kitu cha kusikitisha zaidi, juzi juzi hapa alikuwa na kikao hapa Equator Hotel. Unajua kuna propaganda ambayo wanaitengeneza ambayo imeanza kukosa mashiko. Hivi mtu wewe ukiwa mwanafunzi huruhusiwi kujiandikisha kama umefikisha umri wa kupiga kura? Si unaruhusiwa? Mimi ni mwanafunzi na miaka 18. Kwa hiyo nisiende kujiandikisha kwa sababu ni mwanafunzi. Nani alisema ukiwa mwanafunzi unakosa haki yako ya msingi ya kujiandikisha na kuweza kupiga kura? Sasa ameona ameitengeneza hiyo propaganda imeshindwa kufanya kazi. Ametafuta watu kutoka huko vijijini huko Machame huko Rombo wapi, amewavisha uniform, amewapeleka pale Equator Hotel. Akakaa nao vijana wa miaka 15 mpaka 18. Ametengeneza nao propaganda, akawakodishia ice ya kutoka Njiro huko Atomic, akawapeleka Sakina, akawashusha ili wapeleke wakaonekana wanajiandikisha, alafu waweze kupiga picha aweze kusambaza kwenye mitandao. Bahati nzuri alipofika kwenye hilo eneo, watu wakaanza kuwauliza, hawa wanaokuja wametoka wapi? Wanakaa wapi? Wanasoma shule gani? Walivyoona wameshtukiwa, wakawachukua wakawatia kwenye ice yao, wakaweza kuwakimbiza. Sasa hizi ni propaganda za kizamani kabisa ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa hivi siasa ziko huru, 4R za Rais Samia zinaruhusu. Kama wewe una watu wako wana sifa, washawishi waende wakajiandikishe, lakini usianze kufanya drama na kupiga hadithi nyingine ambazo hazina kichwa wala miguu ili kuweza kuhujumu ili zoezi la kuandikisha watu kwenda kupiga kura. Kwa mimi nikadhani kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yakisemwa tusipoyafanyia kazi, tusipoyafafanua na sisi, itakuwa sio jambo zuri zaidi. Lakini kitu kibaya zaidi, kuna vijana amewatafutia magari ambao wamewapa kazi ya kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza propaganda. Na hao vijana ambao wametafutwa na ndugu yangu Lema, kinachonisikitisha, amewagea mpaka baadhi ya silaha wanatembea nazo. Wapo wengine wanatembea na marungu kwenye gari yao pamoja na silaha nyingine. Na kama akitaka mwenyewe ushahidi aje, mimi nimpeleke nikamwonyeshe hayo magari yalipo. Kwa sababu na hayo magari mtu ambaye anayaratibu ni mmoja wa wasaidizi wake wa karibu sana. Na yeye ndiye alinifuata na nikamwambia leo na press conference, akaniomba sana nisifanye nini, nimhifadhi, nisimtaje, kwa sababu wakati mwingine pia unapoweza kumtaja unaweza hata ukakosa fursa ya kuendelea kupewa habari zaidi. Na magari ambayo walikuwa wanatumia RAV4 ya rangi ya silver ambayo ni T420 CAD. Na gari nyingine ilikuwa ni Spacio ya rangi ya blue, rangi za chama chao, ambayo ni T597 BNK. Yanafanya kazi ya kuzunguka kutengeneza propaganda na wamefikia mahali mpaka wanataka watafute baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, wale mawakala wale, wawafanyie matukio ya kiuhalifu ili kuonekana kwamba kuna changamoto ya amani kwenye zoezi zima la uandikishaji. Sasa ni mambo ambayo ni ya kihuni na nimeona niyaseme kwa sababu miongoni waliopigia hizo taarifa ni watu wa ndani kabisa ambao ni wasaidizi wake, ili ajue tunajua, na ikitokea leo wakala yoyote au mtu yoyote akadhulika, nyinyi mwa wa kwanza kujua kwamba aliyepanga huo mpango ni ndugu yangu Godbless Lema. Na mimi nitumie fursa hii kumuomba kabisa kwamba tayari rais ametoa zile 4R, anataka mambo yaendeshwe kwa mujibu wa sheria na taratibu, anataka kuwe na haki katika nchi hii, anataka uchaguzi uwe huru. Atumie fursa kama chama cha siasa kuwahamasisha wananchi wote au wa chama chake na wasiokuwa na chama, ili waende wakajiandikishe. Na muda wa kampeni ukifika, kila chama kitakwenda kutoa sera zake na mwisho wa siku wananchi watafanya maamuzi. Lakini asianze kutengeneza vurugu kipindi hiki wakati ni kipindi cha kujiandikisha, na kujiandikisha peke yake hakutoi matokeo ya kusema nani ni mwenyekiti na nani sio mwenyekiti. Lakini kitu kingine ambacho mimi mwenyewe nimekishuhudia na nyinyi pia ni mashahidi kama waandishi ambao mko Arusha. Kila siku Bwana Lema akifanya mikutano anafanya sehemu moja tu, ni soko kuu peke yake, hana sehemu nyingine. Na anakwenda soko kuu kwa sababu anajua pale soko kuu watu tayari wako pale wanafanya biashara zao, tayari serikali imeshawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, anawakuta pale, anakwenda kupiga porojo, anaondoka. Sehemu zote alizoandaa mikutano nje ya soko kuu amepata aibu kubwa. Ameandaa mkutano pale mita 200 Kaloleni, amekwenda watu 16 kabisa kwa kuhesabu. Ameandaa mkutano nenda sokoni wani pale Longdom pale, watu walikuwa 9. Kila saa anapiga simu anauliza, bwana ikoje? Akamwambia bwana hapa njoo nawe tufike 10. Akasema mimi kwenye mambo ya aibu hayo siwezi kuja. Akaingia mitini. Mkutano ameandaa Temi, hadi kiongozi wao wa chama yule mwenyekiti wa kata mwenyewe pale wa Chadema amekaa kwenye gari, ameona aibu hata kutoka. Wamekimbia, ameondoka zao. Ameenda Terati kule na kwenyewe kule kuandaa mkutano, ametuma watu wake, piga maspika yale yanapiga makelele kila mahali, hakuna mtu kabisa. Hoi bin Tabani. Akitoka hapo anakwenda soko kuu kwa sababu anajua tayari pale kuna watu wapo, atazungumza nao. Lakini hili jimbo sio soko kuu peke yake, tuna kata 25, tuna mitaa 154. Na ukimuona ameenda mahali amepata watu, kama sio soko kuu basi ni viongozi wa kitaifa wamekuja. Na viongozi wa kitaifa wakija inajulikana wanavyokuja, wanakuja na watu kutoka Manyara, wanatoka Kilimanjaro, wanatoka Arumeru, wanakuja kumpa tafu. Akibaki mwenyewe ni yatima kabisa, hakuna ambaye hata anahangaika naye, hakuna anataka kumsikiliza, na watu wote wamemchoka. Sasa ameshagundua kwamba amechuja kisiasa. Sasa atakiwa afanye nini? Sasa anachokifanya yeye sasa hivi ni kuleta tu zile vurugu, kuleta taharuki, ili mwisho wa siku changamoto iweze kuwa kubwa. Kwa nani amemzuia kuhamasisha watu kujiandikisha? Si mnaona kuna gari la matangazo la Chadema linapita huko, linatangaza matangazo yao huko, wanaweka na sauti zake. Nani amemzuia? Kwa sababu rais wetu anataka haki, anataka huu uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi wa msingi kabisa, ngazi ya msingi, watu watokane na kura za wananchi. Ndio maana vyama vyote vimepewa fursa ya kuhamasisha, vimepewa fursa ya kupeleka mawakala. Mimi nimeenda kujiandikisha, kuna kituo changu kule nachokaa kule Mulet. Nauliza, jamani, mbona imekuwaje hapa? Wakasema kwamba yule wakala wa Lema hajapewa nauli, anasubiri apewe nauli ndo aje. Sasa wewe mwenyewe unakuwa una chama, hata kutoa nauli kwa mawakala zako huna. Wakifika pale chakula wanadoea kwa watu wengine. Iko chama ni kiko hai kweli au ni marehemu?
Inna lillahi.
Wewe unakaa hapa unapiga piga majungu yako, unapiga maneno, kumbe ukienda kwenye msingi kule hakuna kitu. Na sisi wanakuja kwetu wale viongozi wa kwao wale wa chini, wanakuja kulalamika, wanaombwa hela na chama chao. Sasa wewe mgombea, kama hauna hela, huna sifa ya kugombea. Iko ni chama gani? Chama cha matajiri. Ukitaka kugombea kwanza uchangie kiasi fulani, alafu ndo ugombee. Alafu basi hata uombe account number upewe. Hakuna account number, anapokea Lema mwenyewe kila kitu.